Nisome by Masara Family. Thank you, Masara Family. Bana, kumbuka tuko na Ndunda kwenye cameraman, lakini pia tuko na KG, tuko asema du MC huna baya we, huna baya wewe, hajasema anaitwa nani. Thank you. Huyu anasema anampongeza sana Mzee Ndunda kwa kazi nzuri sana, lakini pia matukio yetu naamini kesho yote tutayapata. Nikuombe tu siku ya kesho hakikisha unakwenda kusubscribe account yetu ya YouTube channel yetu, utakwenda kuona matukio yote live sana. MC Peter, tulikuwa naye ndugu yetu mzee wetu Mzee Ndunda, unamwambiaje kwenye upande wa kutunza kumbukumbu?
Yeah. Mzee Douglas. Mimi sina la kusema zaidi ya kumpa pongezi, yuko vizuri sana na kila kitu kitakwenda kuonekana vizuri. Wale watakaopata bahati ya kuangalia shooting hii wataenjoy kutazama picha nzuri angavu, yuko vizuri sana.
Hauche picha nzuri, picha ng'avu, lakini pia tuendelee kuwakumbusha tu ndugu zetu tulioko hapo ukumbini siku ya kesho, hakikisha unaingia Asili TV, unakutana na matukio yote haya leo. Asili TV unakutana na matukio yote haya live kabisa. Mchungaji, mimi ni mteja wako. Mimi ni mteja wa mchungaji, kwa hiyo usijali sana ndugu yangu uliotuma message, nitafanya. Naamini itakuwa nzuri kama ulivyosema. Thank you. Tumekusoma vizuri. MC, kama kuna mwanamke yupo single nataka kuoa by Hans Magubike. Hans, nakuomba mbele huku watu wakuone.
Hasi ndugu yangu, sogea mbele.
Hans, njoo mbele tafadhali. Sasa mnaenda huko kwa wageni waalikwa.
Sasa kila mgeni yuko bize na kula,
Atacha.
ataacha.
Yeah.
Nimejisikia furaha kuona wamefanya kile ambacho Mungu anataka. Kwa kweli nimefurahi sana.
Asante sana MC Kamba Boy.
Yes.
Umesikia maneno ya dada,
Ye, dada yetu akasema kafurahi sana, lakini dada huyo.
amefurahi sana. Unawaambia nini kwa ufupi kabisa?
Ninawaambia kwamba Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yao. Wakimwacha Mungu wamepoteza kila kitu.
Asante sana kwa maneno hayo mazuri. Nadhani baba mchungaji pia bwana harusi wetu leo ameyasikia na ataenda kufanya vile ambavyo kama umesema. Asante sana. Niendelee kuangalia kama kuna mwingine. Kaka vipi? Mambo vipi?
I say fresh.
Uko poa kabisa.
Nipo good.
Sherehe unaionaje? Imeendaje?
I say sherehe imepamba moto, sio poa.
Chakula nacho vipi? Naona sio mchezo, mdomo mzito.
Mungu awabariki wanakamati waliopika chakula hichi, maana kitamu.
Neno moja kwa baba mchungaji na bwana harusi wetu wa leo.
Bwana, sisi kama makaka tumeolewa. Kwa hiyo sina mengine ila nashukuru mdogo wangu kapata mume.
Asante sana. Kama makaka wamesema ameolewa, ndio lazima ukubali ukweli, ndio huo. Ndugu yangu una lipi la kusema hapo? Naona kama
Nawapongeza sana wanakamati, chakula kitamu.
haya, wanakamati popote mlipo mnasikia sifa hizo mmepewa, chakula ni kizuri mno. Haya, na niangalie upande huu mwingine. Neno moja tu mama mchungaji kwa maharusi wetu wa leo, tafadhali.
Wamtangulize Mungu katika kila jambo.
Wamtangulize Mungu katika kila jambo. Nadhani ujumbe umefika, lakini siwezi kumwacha baba mchungaji kwa neno moja pia.
Neno la Mungu au Biblia likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Mungu awabariki.
Amina, ujumbe umefika kwa maharusi wetu wa leo, wamtangulize Mungu mbele. Mbele yangu hapa naona watu wanaogopa mwanga, lakini ndio hivyo, hakuna jinsi, lazima tupate mawili matatu. Dada yangu tulivu kabisa na si mjanja. Unasemaje tukio la leo la harusi?
Nzuri.
Limekupendeza hajakupendeza?
Limenipendeza.
Limekupendeza. Unatoa ujumbe gani? Neno moja tu kwa maharusi wetu.
Kaishi vizuri.
Waishi vizuri.
Mimi najua walikuwa wanaishi vizuri. Sasa mkazo wako ni upi? Waendelee hivyo hivyo?
Waendelee hivyo hivyo.
Asante sana.
Zetu, nakushukuru sana kwa kuendelea kupiga story na wageni waalikwa, lakini inaonekana watu wamefurahi sana, lakini pia bwana harusi achukue hizo vitu ambavyo wanaendelea kusema kama ujumbe, wakaishi vizuri sana na familia yake.
Yeah. Sawa kabisa. Amen. Basi wale wenye kadi za mwaliko kama kawaida, na utaratibu unaendelea kutangazwa kama kawaida. Mwenyekiti wa kamati anaendelea kutoa utaratibu. Maharusi wetu wa leo, ujumbe umeupata, maoni ya watu wawili watatu ambao wapo kwenye ukumbi huu na wameshuhudia tukio hili moja kwa moja. Wanawapongeza sana, lakini mtangulize Mungu mbele. Huo ndio ujumbe ambao wameenda kutoa siku hii ya leo.
Nzuri.
Mambo yanaendaje? Umeonaje shughuli imeendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Naona kama umepoa sana hivi, zamu ya chakula ikifika utaenda, eh? Niambie, wala usiwe na wasiwasi. Je, vipi mambo jinsi waona MC jinsi alivyoendesha shughuli mpaka kufikia hapa, unatoa maoni gani?
Uko vizuri, tunamwombea.
Namwombea. Na hisi wewe bado hujafunga ndoa. Kama hujafunga ndoa maana yake kwamba utamuita MC Kamba Boy, si ndio?
Yes, ndio.
Neno moja kwa maharusi wetu wa leo.
Wamependeza.
Wamependeza. Yaani yeye kameona tu kwamba wamependeza, ndio hilo aliloliona. Hongera sana maharusi wetu kwa kupendeza. Dada jirani hapo, tumalizie neno moja tu kwa maharusi wetu.
Nawatakia kila la heri.
Unawatakia kila la heri. Asante sana. Una neno gani moja kwa maharusi wetu?
Nawatakia kila la heri.
Unawatakia kila la heri. Asante sana. Neno moja kama nilivyosema, na dada yetu pembeni pale, neno moja kwa maharusi.
Nawatakia kila la heri.
Natakia kila la heri. Asante sana. Basi tutakuwa tukienda kuhitimisha zoezi hilo la kupata maoni ya watu wawili watatu ambao wameenda kuzungumzia tukio halisi ambalo limetokea la sherehe hii ya harusi. Sherehe imeenda vizuri, iko vizuri kabisa, na bado hatujamaliza, tunaendelea na utaratibu wa chakula muda huu. Mambo yako live, na nikusihi tu kwamba Asili TV pale YouTube subscribe, halafu matukio haya utaenda kuyaona live. MC Kamba Boy, kama unanisikia?
Sana kwa kuweza kuniamini. Sina ukamilifu wowote, sijui kama wanavyojua wengine, lakini wameona nafaa kuwa miongoni mwa watu ambao wataendesha tukio hili. Niwashukuru sana. Lakini pia nimshukuru sana bwana harusi na bibi harusi kwa ushirikiano wenu. Mimi nawatakia maisha mema na yenye baraka kwenye safari yenu mpya kabisa ya maisha ya ndoa. Tuzingatie vile ambavyo mchungaji alisema wakati tunafunga ndoa, lakini pia kila ambavyo wageni waalikwa wanaendelea kuzungumza. Lakini pia kipekee nimshukuru sana DJ ambaye nimefanya naye kazi siku ya leo, DJ Charles, Mungu akubariki sana. Lipsele Disco Sound, Mungu awabariki sana. Lakini pia dada yetu aliyetuandalia keki anaitwa Debora, anapatikana pale Dumila Juu. Basi pia na wewe Mungu akubariki sana katika kazi yako. Mama yangu wa Katari, chakula kitamu sana, kizuri sana, tumependa, Mungu akubariki pia. Lakini pia nimshukuru sana MC mwenzangu MC Peter, tafadhali.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kampani yako. Nafikiri tunaweza kufanya jambo.
Kweli kabisa.
Karibu sana kwenye matukio ya MC Kamba.
Asante.
Nitakualika matukio mengi mengi. Lakini pia nishukuru sana kamati ya usafiri na usafirishaji kuweza kuwasafirisha wageni waalikwa wote kwa nauli zao wenyewe. Mmehakikisha wamefika hapa, niwashukuru sana. Lakini pia niwashukuru mabosi wangu nyie wageni waalikwa, mmenipa nguvu, mnaendelea kunipa nguvu, kwa sababu nikisema moja unasema mbili, inapendeza sana kuliko ukisema piga kigelegele mwenzio kanyamaza. Huwezi kuonekana bora kama wageni waalikwa sio bora. Kwa hiyo nyinyi ni raia namba moja, nawapenda sana. Lakini kwenye matukio ya kumbukumbu nikushukuru sana mzee wangu, brother Mkamba mwenzangu kwenye kazi familia, kwa kazi yako nzuri. Nafikiri kesho Asili TV tutakuwa live matukio yote. Wewe YouTube pale andika Asili TV utaona CHEREKO Time na vitu vingi sana, utafurahi mwenyewe. Kama ulikuwemo humu utajiona na wewe kile ambacho umefanya. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuwa na production za kisasa kama hizo. Lakini pia Ni shukuru sana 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 kipekee familia ya kaka yangu, rafiki yangu Ima. Mungu akubariki sana. Mimi sikujua kama huyu ni mwanao. Nakufahamu siku nyingi sana, lakini leo umenisurprise. Ni baba bora sana. Nikupongeze mama yake na John kwa malezi bora sana. Baada ya maneno haya, basi niombe mwakilishi wa familia, karibu sana uje useme neno la mwisho. Mwakilishi wa familia uje useme neno la mwisho. Baadaye maharusi tutasimama hapa, mtumishi wa Mungu atakwenda kufunga kwa maombi na kututakia safari njema popote uendako. Karibu sana.